Juu ya kuhusu Minembwe, ndiyo Minembwe kuko fasi tatu ine zenye bale batu wanaficha vifao yabo. Uambie benye biko pale Minembwe, mubambie hivi, ile fasi banachia stoke ya mavi ya ngombe, batie nani testere pale, batakuta kuko mabundu kila fasi kwa mnakuta huko stere ya mavi ya ngombe, kwa banatupiaka mavi ya ngombe asubuhi pale kuko mabunduki, ndio fasi banaficha mabunduki. Na ukiangalia unaanza angalia yulu ya ile mulima, kuku ingine mwingine iko pale, kuko kama nyumba moja iko fasi yake mpori yulu ya Minembwe, unavuka ile mtoni ya Minembwe huko nyumba pale, mwile nyumba ile ndio inakuwa depo yao ya kwanza tangia mbele. Wakati sisi tulitumika pale, nilitumika pale, nilikuwa komanda la polisi pale Minembwe, nilikuwa chef S3, niliyua ile nyumba. Abakuwa napenda sisi tufike pale. Ukifika pale kulikuwa kuko kuna kwa bagarde bana kuambia hapa kufikake mtu. Sasa wakati huko kwa bale watu tulikuwa tunaogopa jua tulikuwa na force. Na ile nyumba inaonekana pale kuko bitu ya mingi, kuko bitu sama makaburi makaburi, njoo kwenye banazikazika bitu yabo mule mukanisa, ile kanisa Katolike ile kule kwa aretare, kuvunja ile aretare ile, mtaona pale mule mu hospitali ile hospitali yabo pale kwa hospitali pale mtaona vye biko pale seke, njoo fasi banafichaka vitu yabo pale, njoo ile tunapenda kuonyesha ile mwangaza antuka, muangalie zile nyumba huku ingine nyumba huko pale pale kusantre pale kwende ngambo ya yulu kukale kamtoni kabu kana shuku natenda kule kusoko unapanda na kale kamtoni yulu hivi kuku imwa nyumba inakuwa kule, ile ingine inakuwa ni depo yabo kule yulu pale pale Minembwe pale centre pale unatoa pale mwile biro yabo ya yenyewe walikuwa natia ya territoire ile zile balijenga pale. Mwangalie pale uko masantrale mbili biko nazo pale, mnakuwa vitu pale bamushi biko pale, mbafunge bote, mkamate pale bamushi ndio balikuwa nasomba vifao kuya kutia bana yua fasi huko vifao pale bamushi mbafunge kabisa mzuri, kamba kutakata bata denonse kila fasi kuko vitu. Njo ile tunapenda kuwaelezea kuko bamushi biko pale, kuko bafulero biko pale, bale bangindu biko nabo mule bale walikuwa bana baretenire nabo pale, batamiambia kila kitu. Sawa grupe, mchana mwema, tuko pamoja. Mfanye ile kazi ile, mfanye ile kazi. Na ile fasi ile avi pige ile kilima yabo ya kiviringo ile ya chungu ile njo mwemuko kila kitu. Avi kipiga muli na bombarde mule bombe za mzuri, hapana ubudogo. Zile bombe za santone njo zinapiga pale. Antuka mtaona vyote vinaisha na mwingine itabakia na amani na mtafaa kazi mzuri. Sawa, magharibi njema.
Leo Minembwe inadhibitiwa, iko chini ya ulinzi wa serikali pamoja na wazalendo. Na tueleze habari kwa ufupi kusema kwamba muulize watu wa jiji la Baraka, leo mabato tena zinashuka nyingi na destination kupanda mlima. Baada ya Minembwe ni Bukavu. Watoto wa Bukavu, Bukavu inyanya, mtulie. Baada ya Minembwe ni Kaziba, ni Nyangezi, ni Bukavu. Mukisikia kwa siku mbili hii Bukavu, wa vijana wazalendo wanaanza tikisa pamoja na waibu, muwapokee, muwakaribishe, sababu jeshi la ukombozi ni tayari kuingia katika jiji la Bukavu, na tayari tunasema wa vijana wetu walishezeka. Hapa wanafungua njia ya kwenda Bukavu, si wanaifungua tena? Mnajua kwa nini? Juu tupande juu, wao wakishuka kuna mlango wa kuingia. Sasa sisi tunaanza panda, tunawazungumzia kweli, hatufiche. Njia ya Bukavu kufunguliwa ni kwa sababu sisi tuingie Bukavu. Kwa hiyo watoto wa Bukavu mutupokee tena, mutupokee tena zaidi na furaha. Hii mwezi haitaisha, mutulie, sababu tulikuwa tunapenda njia ifunguliwe hivi, tuko tunapanda. Tunapanda bila mzaa, njia yetu ya Ngomo tunapasua, tunafika. Na msubiri kwa madakika, kwa masiku, kwa masaa, mtaona Chante Makulu inashuka katika jiji la Bukavu. Kwa hiyo waanze jiandaa. Basi hatuna chochote ambacho tunaweza sema. Tunatakia timu letu la Chui ambao wako wanapiga huko mpira wapate kuwini, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo tulieni, Minembwe ni chini ya ulinzi wa jeshi la serikali na wazalendo, na tunawazungumzia mbele ya Mungu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi.
Tuwe nyuma ya Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, ni rais ambaye anakuja kuondoa Kongo mshimo na kuinua Kongo. Na vile vile tuwe nyuma ya watoto wetu wazalendo, sababu ni kazi nzuri sana wanatumika. Jeshi la serikali wenyewe walishindwa na Goma, walishindwa na Bukavu, walishindwa na Uvira, lakini tarafa la Fizi kuna wazalendo halisi ambao hakuna rushwa na wanapiga kazi pamoja na jeshi la serikali zaidi waibu, kazi nzuri sana. Basi wandugu wasikilizaji na watazamaji, tunawaeleza ile video ni ya uongo.
En tout cas, bien dit. Ce que tu dis là, vraiment bien dit. Ah, Mabutembo nilipataka mtu mwa hivi anauza mangolongoto quelque part, akanambia mi nawambia Ebola haiko, cercueil njo yenye iko naua watu, iko magie. Nikaregretaka nikasema tuka les analphabètes auront toujours des problèmes dans la société. Ile fait ya kukatala ke sida haiko, ile inachaka mtu anachezea usharati gisi anapenda, na mwisho anaendaka angukia kumwenye iko nayo. Wakati anakufa ile sida analogota akishatoa positif ha ni ya pepo bali nitupakako sida yenyewe, sida ya pepo ishakuwa oh, ni sida yenyewe nilipata mu bulozi bali niloga sida oh, super kama njo nini ha? Super energie njo yenyewe iliniachia ile sida oh, iko bongo haiko sida oh, iko njo kama kabonde oh, iko njo kama sijui diabète oh, iko njo hépatite. Hapana, haiko sida, iko njo tuberculose. Haiko sida, iko njo diabète. Sawa. Alors, ce qui se passe à Mongbwalu aujourd'hui, donc voilà au moins la confirmation, le fait que unakatala ke Ebola haiko, unajiendeshaka ovyo ovyo, utachezea kugari ya baganga, utachezea kumaukuta za maganga, utachezea kumatante za baganga, utachezea kumuganga unamufime unamupiga, utachezea kuma ustensile bibakuli sizo pese za baganga, utachezea je ne sais pas ku ovyo, utajiendesha kiovyo. Sasa Mongbwalu leo, kwa hii wakati Mongbwalu leo, Mongbwalu divisé par deux, bo tuseme Mongbwalu yote 25% ya bahabitants ba Mongbwalu, 25% ya bahabitants ba Mongbwalu kwa hii wakati viko na Ebola. Unasikia, population yote ya Mongbwalu divisé par 4, vote viko na Ebola. Ils se sont fait des contacts et des contacts et des contacts mpona eloko moko yezanga ntina ubishi. Deux, biko na katala kwenda kudawa gisi mwenye anawaza haiko sida au automedication, tanto na dawa kizungu tanto na dawa kishenzi, na mwingine anasema mi sitakuwa langu dawa, mi nenda angu kupriere sida ile nye mko semana na yako sida yetakwisha. Alors Ebola ile kitu nye mko asemana na yao Ebola ile automedication, médicament traditionnel, prière prière na baganga kwa hii wakati Mahopito hazina ile dawa ya Ebola selon souche yayo ni ya Uganda, vrai médicament bado fika na vaccin bado fika, njo biko banafanya conception ya vaccin mu niveau ya kule kwa Poutine. Ju Poutine ni rafiki yetu tu sasa Amerique, bon, bien que habiko clair na bale njo bana viko charge na maconception ya vile à travers le monde, bitu ya madawa nini na nini na nini, munaviyua Geneve bilifika baganga na bajitayarisha na habawazie nabo baganga ya Mongbwalu nabo habakukuwa nafikiria nabo pekepeke balikuwa baresistant. Wakati balistuka balishangala njo wakati baganga benjabo balianja kufa na magonjwa ele njo yenye inaleta nabo bakonfirme kitu ule kiiko mortel. Sasa juu ya nini mtu ende ku hopitale wakati corona ilifikaka, ha? Dawa appropriée haikukuwaka néanmoins batu balikuwa banapona selon ma procédure thérapeutique zenye baganga balikuwa banatumia à partir ya évaluation ya mgonjwa. Je sais pas, on parle, je sais pas de mais anamnèse quoi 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 quoi. Ukishapita, ukisha kuwa soumis ku interrogatoire, we mgonjwa anasema ulisikia nini, uko unasikia nini, ha? Hali yako iko je, selon gisi unaexplique, banakupatia dawa selon kwenye unafikia pale. Njo après pale bakaenda kaona no angete juu ya magonjwa ile esimalizane na batu, qu'est-ce qu'on doit faire? Bakaenda comprendre que bakikuwa na kula azithromycine, erythromycine, je sais pas, dexamethasone, je sais pas, aminophylline, je sais pas, promethazine, sijui nini, batapona na batu bakanja kupona kama nini na nini, batu bakapona. Sasa na Ebola ele wakati banayua se inanjaka na yao kafievre kiloko nini kichwa kuluma, après kichwa kuluma kafievre kidoko au kafievre kabambi na ingiana, après ile we naona kahoma kanaingiana, après ile unaona mishipa inakwasa donge macourbature, donc malunganio inaanja kuwa kama inachoka, inakuwa modera ingine. Après pale we unaona diarrhée ye inaanja kutoka. Après pale we unaona sa ya mwisho njo yele damu inaanja toka nda mwili, sawa, damu inaanja toka kufasi nye na kalaka bashimo batundu kumwili, kati na yao kinywa, pua, masikio na macho, matako na sexe kuboru, damu inaanja toka kule. Kuko na wakati yenye damu inatoka hata ndani ya mapore bashimo kiloko kiloko ya nini ya manyoya ya kumwili, shimo kenye yepa onekanaka hata na macho me, unaona tu damu yanatoka tu kutoka, lakini ile hapana, le plus souvent ni kubashimo batundu kabambi kabambi. Mongbwalu atasio sana baganga balishaona mwenye anakuya kwanza na njo yeko kumwanzo kichwa na inanja luma, kimbia ku hopitali, banasema tumia kwanza ba paracetamol ele, tumia je ne sais pas ba kitu kani anaflame kitu kani kitu kani, bananja na kwanza na ba produit ya ba anti malaria banaongeza sasa, sababu iko wakati ya epidemie yenye ilisha kujulikana muzuri, bananjana mara mwana ba soin traitement préventive bien que nausha kwa menase, bananjana na badawa yenye esengeli ozua yenye inaomba upate Njo vile inaanja zuia usifike kwingine étape, ingine étape, ingine étape, sababu unakuwa na ushapata dawa ele. Wakati yenye dawa yetafika, kama hayafika hata leo ele alo batu bananja pata sa dawa yenye juu ya traitement nini curative totale wa bahati yeko napona ndani ya traitement préventive ele na inakuwa curative kuyeye. Nawaza sahi dawa kama iko kunjia, kama ishafika, misi yapata kwanza information, mais vraiment Mongbwalu, Bunia, basi nasie kule kukivu vile njo tulikamatanaka ignorance iko kifo. Nyie njo vile munasemaka mumangala yenu kozanga koyeba ezalaka kaka liwa ya ndambu, njo kitu ile vile njo nakalaka. Attention sana, attention sana, magonjwa ile iko kama unakatala tu magonjwa ile haiko, unajipelekaka gisi seriki yenyewe napenda njo magonjwa ile unaenda gusa gusa tu basi unachezea seri yenye batu ya hapa kuhoza ile hapa yenye banakamataka tu maiti banapatia e bizu e banagusagusa e na wakukaresiana karesaka na wakupanda yula maiti e na wakucheza sa mwenyiko na kae na maiti bote banakwaka hapa hapa kuhoza ile hapa seri yote inakwaka hapa kuhoza ile. Mi kwangu John Lumumba mikuelezea nyiki tu ule seriki inakalaka njo nous devons tous faire attention, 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 magonjwa ile iko, magonjwa ile iko, magonjwa ile iko. Kama tu si pana fanya attention na magonjwa ile, mutaitaka kitu ule o bulosi bali tupaka na sie bulosi. Kitu ingine hapa si hapa batu ya Kivu tuliyua magonjwa ile Beni e, Mangina e, Butembo e, Kasindi e, Kiondo e, Lubero e, Manguredjipa tuliyuaka magonjwa tulifikianaka na ile magonjwa isaka kufundisha sie tulipikana na baganga seri yote mwisho tunaenda ona iko njo kweli batu biko banakufa njo kukufa katika tu katika mpaka leo iliko na bajinga ingine bebi kwa sema magonjwa ile haikupitaka ta kule kubabini kubabutembo kule, lakini si kinye tulionaka kitu ule magonjwa ile iko. Achana na maneno ya kusema oh, serikali haina mutu. Kama serikali haina mutu, nyie uliza baganga sasa mutu ile iko wapi? Batasema mutu ule iko kumorgue, munaenda kamata mutu ule kumorgue. Asa jua nini mulitupatia serikali yenye pana mutu? Oh, juu musicheze ku mutu ule munapata magonjwa ile. Kisha sie sasa tunaenda kuzika mutu ule na enterrement digne sécurisé. Hamona ke ile nayo iko procédure ya kuprotéger population. Njo baganga nao baranja kosa ka bafanye nini juu batu basigonjwe mpaka ilfo badanganye seme serikali yeko na mutu na hena mutu, lakini kule Mongbwalu na Bunia iko njo bongo munafungula partie ya mugulu oh, kichwa hatuone kichwa mtu haiko ndani, fungula seria ya yulu pale